Bajuni wana sanaa aina mbalimbali. Kama ningependelea kusema hizi upande wa ngoma, kuna ngoma aina mbalimbali, kuna bati, kuna mdurenge, kuna kirumbizi, pia kuna hili goma. Ambao kirumbizi ikiwa pengine kuna harusi, sehemu kuna harusi hivi, hasa time zake ni kama za jioni saa 10 hivi ndio yaanza, na kuchezwa kwake yachezwa na fimbo. Goma huwa pia yawezekana kwa pengine kuna shughuli aina za meeting vile ama mchango, aitishwa watu hivi kama baadhi 10 hivi pengine, alafu wanapanga mstari na bakora wakicheza kinidhamu na kuimba nyimbo aina mbalimbali. Pengine kama tumeanza goma na watu ni pengine hawajaanza kujazana kwa ground, ni pengine watu yani hawajaingia kwa ground fresh, ndo naanza na ile ngoma lialo goma lialo lialo. Yani hiyo lialo ni kwa kuambia watu kwa ngoma tushaanza, ndo lialo goma, yani lisikizeni kwa makini yani.
Aya lialo goma lialo lialo goma lialo
Hili goma lilianza kutoka zamani kwa upande wa mababu zetu, ambalo walilishikilia jambo hili kwa njia mzuri sana, na sisi kama vijana tukaamua tusiweze kupoteza utamaduni hunu, tukaweza kulishikilia hili jambo kwa vizuri sana, ambapo pia nitaelezea namna ya hili goma, namna linavyochezwa upande wake. Hili goma wakati wake hususan mara nyingi kuchezwa huu ni wakati wa mchana, nikimaanisha wakati wa jua ama wakati wa kivuli, upande wa saa 10 upande huo. Yani almuhimu halisi sana, yani kwamba watu waweza kulipata upande wa usiku. Usiku pia watu wacheza, ni wale wakati mtu ambao tayari ameamua lile swala kuweza kuweka wakati huo. Twajipanga kwa mstari mmoja kwa umakinifu, hali ya kuwa watu wakiwa wameshikilia bakora sana, wameshikilia bakora wakianza kucheza polepole kwa nidhamu, kwa utulivu, hali ya kuwa yani ngoma hii hata huwa inachangamsha sana. Tukiangalia hata wapita njia ikiwa wamepita, lakini kwa ile yani hamu ya ile ngoma hubidi wasimame, na wale wageni ambao huwa wametoka sehemu mbalimbali wakija huwa wakifurahikia hii ngoma, kwa vile namna tunavyoicheza hii ngoma ni ngoma ambayo huwa yafana sana. Na ngoma hii ni ngoma ambayo sisi tuliiga kutoka kwa mababu zetu. Mababu zetu walikuwa wakiicheza vizuri sana, na sisi tukaishikilia pia, twaijua ile raha yake, furaha yake na utamaduni wake hali kadhalika. Sasa tukisema manufaa ya upande wa hili goma ni masala ya kuwa wakati tukiwa huwa tunacheza hili goma, huwa wakija wageni mbalimbali wa kutoka nchi tofauti tofauti, watalii na wengi wengineo, na huwa wakija hapa kwetu sisi huwa ni furaha kihakika. Wao pia ni furaha zaidi pindi wanapoona lile goma, huwa wakifurahikia na wakisherehekea. Pengine wamekuja ni baadhi ya watu wakija hapa Lamu, wakiona lile goma washerehekea, na kisha pia upande mwingine huwa kupatikana faida kutoka kwetu watu wa Lamu. Maana ukiangalia upande kama wa hoteli za Lamu watapata kazi ya kupokea wageni. Tukiangalia upande wa vyakula hali kadhalika. Yani mambo mingi ambayo yatakuwa yapatikana upande wa kwetu Lamu, yani tutasema kidogo ile hali itakuwa kama ni sahali, itakuwa sahali zaidi, kutapatikana mwamko. Na pia wale wakitoka hapa wakiwa wamefurahikia, sisi kiwa kama hawa watu tunawapigia hizi sherehe huku kwetu Lamu, pindi wakitoka wale wageni wakirudi zao makwao huko, wakienda wakiwa wamefurahikiwa na hili jambo, watarudi watapata kuambia na wenzao, Na wale wenzao watajipanga, wajua mwaka fulani sisi tuenda mahali fulani, kutapatikana kuna goma huko ama kuna sherehe ambao huwa zapatikana. Sasa wakija watakuja na wenzao, wakija na wenzao huku, tukiangalia upande wa speedboat zetu, upande wa maboti yetu ya kawaida, watakuwa wenye kupata kazi, mahoteli, yani mambo tofauti tofauti. Hata pia hawa wachezaji pia huenda pia na wao watakuwa pia si wenye kuachwa nyuma kwa upande mwingine. Sasa kama sisi tunaomba kama vijana, tunaomba serikali yetu kwa hili jambo, ili kwa sababu sisi hunu utamaduni hatutaki kuupoteza. Sasa tuwaomba tushikiliwe vizuri sana kwa manufaa hayo, na sisi tuweze kuinuka kwa upande mwingine, tusiweze kuacha ama kurudi nyuma hili jambo likaweza kupotea. Manake twaona kwamba tayari saa hii imekuwa watu wamesahau utamaduni, ni kama tuupoteza, kulingana watu wamekuwa tu waenda studio, wakienda wakibani nyimbo, lakini utamaduni wetu hunu ambao watu kutumia ngoma, kutumia mkono kupigia, imekuwa yani yapotea. Kwa hivyo sisi kama vijana hatutaki tupoteze hunu utamaduni wetu.
Ushauri wangu upande wangu ni kusema kuwa hili jambo tuweze kuliendeleza, kwa sababu sasa hizi mambo za kisasa ni kama ambao tutapoteza utamaduni. Sasa kama ingekuwa kana pia twaomba kwa wakubwa wetu, yani ambao ni wameshikilia serikali, waweze kutuinua zaidi, ili na vijana zetu wakija waweze kuigiza mambo yetu ya kitamaduni.